Is Mr. Kileleni here. Kitabu bora kabisa ambacho kinakimbiza saizi duniani kinaitwa Njia 100 za Kutengeneza Bilioni 1. Kama bado hujakisoma, kama bado hujakipata, njoo ukipate kitabu chako cha Njia 100 za Kutengeneza Bilioni 1 kwa shilingi 15,000 tu. Kitabu hiki kwa njia soft copy utakipata, utatumiwa kwenye WhatsApp, utatumiwa kwenye Telegram, utatumiwa kwenye email yako, sehemu yoyote unayoona. Hiki kitabu unaweza kukisoma katika njia zifuatazo. Kama hapo unavyoona, kitabu hiki ni kikubwa sana, kina page 1329, lakini ukikianza hautoweza hutoacha kukimaliza. Yaani utatamani uwe unasoma kila muda. Je, leo nataka nikupeni story moja nzuri sana. Story yenyewe ya jamaa mmoja ambaye aliibia serikali. Ushawahi kuibia serikali? Ushawahi kuibia serikali kiasi gani? Huyu jamaa alikula budget ya nchi katika kipindi hiko chote ambacho alikuwa na nani. Huyu jamaa bwana anaitwa Jho Low. Jamaa anaitwa Jho Low. Kwa ukisema Jho Low ni mwamba mmoja hivi ambaye alipiga pesa nyingi sana katika kipindi hiko chake yeye alichoishi. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa naweza nikatafuta story ya Jho Low, naweza nikapata wapi? Nikajua hii Jho Low story yake ipo kwenye mambo ya nani? Mambo ya politics. Kwa hiyo naweza nikaandika politics huko juu, au naweza nikatafuta hapa nikapata sehemu ya politics nikaenda kumcheki jamaa wetu. Nimeandika hapo politic. Umeona? Mambo ya siasa, nikaona hii hapa mambo yetu ya siasa ni haya, kitabu chetu kwa nani yetu ipo hapa. Kwa nikiklik hapa inanipeleka mpaka huko sehemu ambayo ni ya politics. Kwenye hii sehemu bwana ya siasa ndio unamkuta huyu jamaa anaitwa Jho Low. Kama mnajua, ukiona picha hii unamwona Leonardo DiCaprio pamoja na huyo Jho Low. Jamaa alikuwa mtu ambaye alipiga pesa nyingi sana. Huyu jamaa mwamba mmoja hivi, mtaalamu mmoja hivi amekaa hapa kama boya boya fulani na tabasamu. Huyu jamaa aliweza kuitapeli serikali ya Malaysia dola bilioni 5. Dola za Kimarekani bilioni 5 ni sawa na zaidi ya trilioni, karibia trilioni 10 na za Kitanzania. Trilioni, trilioni za pesa. Akazichukua hizo pesa akaenda kufanyia matanuzi yake, akanunua private jet na hivyo vitu vingine vyote. Story yake bwana ni hii hapa, story ya 1MDB ya Malaysia Development Fund. Ni story moja nzuri sana ambayo itakufanya wewe uweze kuangalia maisha katika mtindo tofauti. Mwamba huyo hapa anaitwa Jho Low, alitapeli serikali zaidi ya trilioni 12 za Kitanzania. Alitapeli serikali zaidi ya trilioni 12 za Kitanzania. Wewe mara mwisho kuibia serikali na kuitapeli serikali ilikuwa lini? Usiende kwenye utapeli, usije ukafungwa, usije ukaniambia bwana Mr. Kileleni kanifundisha kwenda kuitapeli serikali. Have a nice day.